Kukusaidia, linaenda kukupatia uwezo, linaenda kukupatia nguvu, linaenda kukusongesha mbele, maana umeamini Yesu mwana wa Mungu. Tumeambiwa tusiwe na uoga, tusiwe na hofu wala shaka wala wasiwasi, maana Yesu yuko na anatupigania. Kwako ni kuamini. Asante Yesu. Neno la nguvu kinywani kwa mtumishi wako. Asante.
Mimi leo.
For you and I today.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiwa humu ndani ya kanisa, ili umshinde shetani, ujaliwe kukumbuka hata unayofundishwa kila siku,
When you are in church right here, for you to overcome the devil, being able to remember what you are taught every day.
unayofundishwa si maneno tu yasikie yanapita tu
What you are taught. Not only the words you hear passing around.
lakini unapojaliwa kuyaweka moyoni, utafika mahali shida ndio hii, dhiki ndio hii, lakini ukijaliwa kupokea utapewa kukumbuka, nilifundishwa ABC jana
Whenever you're able to keep in your heart, you'll get to a problem, a tribulation coming to you. But once you're able to receive, you'll be given to remember. I was taught ABCD yesterday that a certain brother or a certain sister went through the same experience she was saying.
kwamba ndugu fulani au dada fulani alipitia na dhiki fulani na akaokoka. Kukumbuka ndio silaha ya kumshinda shetani.
Remembering. That is a weapon to overcome the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka ulivyosikia na ulioyaona.
Remembering how you heard and what you saw.
Ndio silaha Yesu iliyomfanya ashinde shetani
That is the weapon that made Jesus to overcome the devil.
alipofikia wakati wa kujaribiwa.
When he got to temptations.
Imeandikwa na imeandikwa na imeandikwa na iliandikwa.
It's written, and it's written again, and it's written, and it was written.
Pale hakuwa na Biblia.
He never heard the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata Biblia pale inaweza kuwa hakuwa nalo.
Maybe he didn't have the Bible that time.
Imeandikwa na imeandikwa, akamshinda shetani kwa kukumbuka,
But it's written, and it's written. He overcame the devil because of remembering.
kwa kukumbuka la Mungu.
Through remembering the word of God.
So neno kukumbuka ni kitu muhimu sana.
So remembering is so important.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukumbuka.
Remembering.